Bana, kuna taarifa ambazo zina trend sasa hivi za Ally Mayai Tembele ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanatajwa kugombea urais wa TFF ama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na ametangaza nia tayari. Hizo taarifa zipo kwa leo, lakini amefiwa na baba yake mzazi huko Tabora. Kwa hiyo atakwenda huko kuweza kuhudhuria mazishi, lakini amemtuma mwakilishi wake ili aweze kumchukulia fomu. Lakini swali ambalo najiuliza ni kwa nini Yanga wanapigia sana upatu Ally Mayai Tembele achukue hichi kiti cha urais. Yaani nimeona posti ya Haji Manara, nimeona posti za watu wengi sana, mashabiki wa Yanga wamekuwa wakisuggest sana huyu mshikaji achukue fomu na aende akagombee hicho kiti cha urais wa TFF. Ana kitu gani special? Ana maslahi gani na Yanga? Ni kwa nini mashabiki wa Yanga wengi wanamsuggest huyu mshikaji aweze kugombea hiyo nafasi ya urais? Na sio bazee, sio mshikaji, ni mtu mzima tuseme, ni mtu na heshima zake. Kwa hiyo tukimwita mshikaji tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kuna baadhi ya wengine wanadai Jemedari Saidi anafaa kuweza kupata kiti hicho cha urais wa TFF, na wengine wanadai pia Karia atagombea tena, kwa hiyo watakuwa na imani naye zaidi, hasa mashabiki wa Simba. Sasa sijajua hapa kuna shida gani, kwa sababu mashabiki wa Simba wanamtaka Rais Karia aendelee, au kama sivyo Jemedari Saidi apate hiyo nafasi ya urais. Sasa sijajua kwamba Simba wananufaika na Rais Karia na Jemedari Saidi, Yanga nao hawamtaki Rais Karia, wanasema wanamtaka Ally Mayai Tembele. Umeona? Kwa hiyo hapo kuna mtifuano mzito, lakini all in all ni masuala ya kisiasa, ni katika kujaribu kupapatua kupata uongozi ambao uliokuwa bora na watu wapate burudani ya soka nzuri katika, kwa sababu kukiwa na uongozi mzuri soka pia litaenda mbele zaidi. Kama ulivyoona chini ya Mheshimiwa Karia, mambo mengi yamebadilika na vitu vingi vimefanyika kwa uweledi zaidi. Nafikiri mapungufu yapo na hayakosekani, lakini